Karibuni tena katika verse to verse. Leo tunaendelea na chapter 21 na katika verse chapter 21 tutakuwa na dada Kanana ambaye atatuteka through. Kwa hivyo karibuni sana kina dada wote na nyote ambao mnatusikiliza YouTube, mjifunze pamoja na sisi, msubscribe na kina dada karibuni mchangie kama Bwana atakavyowawezesha. Karibu sana dada Kanani.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Can you hear me?
Amen.
Unanisikia?
Yes, nakusikia kwa mbali personally.
Okay.
Sijui kama wengine nakusikia kwa mbali.
Oh, I think I'm having problems with sound. I'm not sure what's the problem.
Nakusikia loud and clear. Karibu sana dada Kanana.
Unanisikia? Okay, asante, asante. Ubarikiwe sana na Bwana. Kama ulivyosema, mi namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine aliyonipa kuweza kuja kuleta hii chapter 21. Obviously ni continuation ya chapter 20 ambayo tumeshaiona. Sister Rebecca alielezea vizuri sana last week. Kama you didn't get chance kuiona, naomba ukaione. Kuna vitu kadhaa ambavyo viliongelewa pale, kama tukikumbuka, kuna topic ambayo inaongelea Yesu mwenyewe anasema mara ya tatu kifo chake na ufufuo wake, anawaelezea wanafunzi wake. Alafu tuliona pia ombi ya yule mama wa watoto wale Yakobo na Yohana tuliwaona, na pia tuliona Yesu anaponya vipofu. Na tukikumbuka pia kulikuwa na wale waliokuwa wanafanya kazi kwenye shamba la mizabibu ambao tuliona kumbe wale walioingia last walipewa equally pay. Kwa hiyo naomba tu, sitaki kurudia rudia kwa sababu it's very clear, iko kwenye YouTube channel yetu. Mtu yeyote anayetaka kwenda kuangalia au kurufaa basi they are welcome. Basi leo nitakuja direct, ngoja ni share my screen. Um, one, two, so leo tutakwenda kuangalia Mathayo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Before I start, naomba kwanza niombe kidogo na nimkabidhi Bwana. Najua tumeomba, lakini nitaomba tu tena. And I feel I need to pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliumba mbingu, nchi na vyote vilivyomo, tunakupa sifa na utukufu kwa sababu tunajua maandiko haya yaliyoandikwa hapa ni yaliandikwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaomba Roho wako Mtakatifu akaseme nasi siku ya leo Baba. Tunakaa tunajiketisha chini ya miguu yako tukitaka kusikia hili neno Baba. Naomba kila mmoja wetu atakayesikia neno hili leo, sehemu yoyote atakayokuwepo, asitoke bila kusikia neno ambalo umemwekea kwa ajili yake siku ya leo, kwa sababu maneno yote uliyoweka katika kitabu chako hayatarudi kwako void, yatarudi, yatafanya ile ambayo umepanga. Baba, tunaomba lile neno ulioweka, kwa sababu kila mmoja wetu ana need, different needs ambazo zinahitajika. Mungu wa mbinguni kuwa met by you. Tunaomba Mungu wa mbinguni ukatusaidie ili tukasikie, ukafungue Mungu wa mbinguni roho zetu our eyes of understanding, mioyo yetu tukasikie kindani kabisa. Baba, ni muhimu kusikia na kusikiliza kile unachokisema Bwana wa majeshi. Baba, tunasema asante, tunakabidhi kila kitu mikononi mwako sasa. Naomba na kushukuru, amen, amen, haleluya.
Amen.
Nitaanza kwa utangulizi kidogo kabla sijamkaribisha my sister Neema, atakuwa anatusomea the verses. Nitaanza kwa utangulizi kwa sababu nilikuwa nataka kusaidia kidogo ku encourage kupata background of what is really happening in chapter 21 verses 1 to 22. Sasa tunaanza kwa ukianza kuiangalia hii chapter nilivyokuwa naisoma, tunapelekwa sasa mwishoni mwa huduma ya Bwana Yesu duniani. Tunaanza kuona his final week, zile events zilizokuwa zinatokea. Utaona utabiri uliokuwa unakamilika, utabiri prophecies ambazo zilikuwa zimesemwa from old.
Some of them are being fulfilled within this chapter. Na tukikumbuka Matthew amekuwa a good writer ambaye ana refer back to the Old Testament ili tu kuprove kwa Jews brothers kwamba huyu tunayesema Messiah is the true Messiah na it is prophets are true. Tutaona some of these prophecies. Tutaona pia watu walipokuwa tayari kumpokea Bwana Yesu kama mfalme, alipokuwa anaenda sasa kwenye hiyo inaitwa the great entrance ambayo alikuwa ana chapter 20, chapter 21 ambayo tutaiona hapo mwanzo tukianza kusoma. Kwa mara ya kwanza kabisa hadharani Bwana Yesu anakubali kutambulika kama Messiah. Tunaona hii before alikuwa anawaambia watu akiwaponya, "Don't say anything, don't tell them, don't say this." Alikuwa anasema these things, like, alikuwa ana reveal these things to the disciples, lakini sasa hadharani anaanza kuwaelezea, anakuwa open, anakubali aitwe Messiah. Tunaona pia Bwana Yesu anawafukuza wafanyabiashara hekaluni. Tutaona hiyo, tutaona pia miujiza mingine ambayo alitenda wakati wa his way kusulubiwa. Pia tunaona kuna watoto ambao walikuwa wanamsifu Mungu, watoto wadogo. Tutaona kukasirika kwa makuhani ambao walikuwa hawajapendezwa na kusikia kwamba Bwana Yesu anasifiwa, anapewa sifa na watoto wale wadogo, na vile na ule uponyaji wa wale watu ambao walipokea uponyaji, vipofu na viwete. Na tutaona pia Bwana Yesu at the last bit ana ulaani mtini, fig tree. Matukio ya, haya matukio ambayo tutakuwa tunayaona yalifanyika lini? Haya matukio yanasemekana yalifanyika between around 4 BC. Ukitaka kuadd up, una add up Yesu alipozaliwa, huduma alivyoanza huduma yake akiwa na miaka 30, na pia ukiadd up hiyo unapata una huduma yake ambayo ilikuwa kati ya between 26 and 31 AD. So that's around the time haya matukio yalitendeka. So kuzaliwa kwa Bwana Yesu around 4 BC, ukiadd up na miaka yake ile ambayo nani ya huduma, unaambiwa it was between that period of time, 26 and 31 AD. So that event ambazo zilikuwa zimekuwa the period ambayo matukio haya yalitokea. Pia tunaweza kuona wahusika obviously katika chapter hii Bwana Yesu of course, tunaona wanafunzi wake, makuhani, walimu, wazee ambao walikuwa wanataka kumtempt Yesu kwa ajili ya kubadili kumtempt ili aweze kumtempt ili kumtrap his words anazosema. Tunaona pia kuna wafanyabiashara ambao walikuwa corrupt men ambao walikuwa wanafanya kazi katika temple, wanauza vitu instead of praying. Pia tutaona watoto wadogo ambao tutawaona wanampraise Mungu, na kuna vipofu na viwete ambao au vilema, nitumie neno. The journey, matukio haya yalitokea wapi? Tunaambiwa it was in and out Jerusalem. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo 20 tunaambiwa kwamba walikuwa wanasafiri kusini kuelekea Jerusalem. And then kabla ya kuingia Jerusalem walisimama kidogo kwenye mlima Mzeituni, Mount Olives, na wanafunzi wake. Tutaona hiyo scenario there. Pia tuliona baada ilivyofika usiku baada ya kusafisha hekalu, Yesu aliondoka kuelekea Jerusalem kwenda Bethany, na asubuhi akarudi tena Jerusalem. So hii ndio trip yake ilikuwa, it is really in and out. So this is the great triumph ambayo Bwana Yesu alipita akiendelea kupita kama mfalme this time round. Kwa hiyo those are the utangulizi tu kukupa background. Nitamkaribisha my sister Neema aweze kutusomea chapter 21 1 to 11. Karibu Neema.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma Mathayo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Amen.
Yesu na wanafunzi wake walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mzaituni, aliwatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, nendeni hadi kijiji kilicho mbele yenu, na mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Wafungueni mkawalete kwangu. Kama mtu akiwauliza sababu, mwambieni Bwana anawahitaji, naye atawaachieni mara. Jambo hili lilifanyika ili yale yaliyosemwa na nabii yatimie. Uambieni mji wa Sioni, tazama, mfalme wako anakujia, ni mpole na amepanda punda, mwanapunda, mtoto wa punda. Hivyo wale wanafunzi walikwenda wakafanya kama Yesu alivyowaagiza. Wakamleta yule punda na mtoto wake, wakatandika nguo zao juu yao, na Yesu akaketi juu yake. Umati mkubwa wa watu wakatandaza nguo zao barabarani, na watu wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza barabarani. Makundi ya watu waliomtangulia na wale waliomfuata wakapaza sauti, sifa kwa mwana wa Daudi, abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana, sifa kwa Mungu juu. Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, mji wote ukajaa ghasia. Watu wakawa wanauliza, huyu ni nani? Watu katika ule umati wakasema, huyu ni nabii Yesu kutoka Nazareti, mji wa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe.
Asante Neema kushiriki. Ningependa nao nirudishe kwa moderator tuanze kuchangia kutokana na watu walivyoona kwenye kutoka 1 mpaka 11. Reference ya kitabu hicho ni Marko, mistari nimeiandika hapa, na Luke pia na Yohana. Kwa mtu kama anataka kurefer to that one is welcome as well. Karibuni, karibu moderator.
Asante msomaji, ubarikiwe sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutusomea, na asante dada Kanana kwa huo utangulizi mzuri, umetusaidia kutupa preamble na kuweza kujua ni nini tutakachotarajia. Kwa hivyo jamani, karibuni, karibuni kuchangia. Naangalia kwenye skrini yangu hapa, mpaka sasa hakuna mtu aliyenyanyua mkono. Kwa hivyo naomba jamani, karibuni tuchangie, na mwenzako akishachangia naomba tusirudie hiyo point, lakini kama una perspective nyingine ongezea hapo hapo ili tuende na muda na tuweze kumpa kila mtu nafasi ya kuchangia. Karibuni wakina dada. Dada Kanana, hakuna mtu aliyenyanyua mkono, naomba uendelee. Kumaliza watachangia.
Asante,
Karibu.
asante. I'm having problem with the mouse. Right, okay. So Mathayo 21:1 mpaka 11. Nitaanza kwanza Mathayo 1 mpaka 7. Tunaona kwamba Yesu anawatuma wanafunzi wake wawili kwenda kumleta punda na mwanapunda kwa ajili ya msafara wake kuelekea Jerusalem. Tunaambiwa hili ilibidi lifanyike kwa sababu ilikuwa ni katika kukamilisha ule unabii ambao ulikuwa umeandikwa kwamba uambieni mji wa Sioni, tazama mfalme wako anakuja, ni mpole na amepanda punda, mwana punda na mtoto wa punda. Utabiri huu tunaona kutoka kwa Zekaria ambaye aliuandika, wanasema 100 years before. So let me push this up. So that's utabiri here, wanasema furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalem, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki na ana uokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda.
Sasa tunaelewa nini kutokana na huo utabiri? Tukija mbele kidogo hapa, ngoja naona I'm having problem hii mouse ya hii laptop. Tunaambiwa kwamba Yesu alipanda punda akiwa anaingia Yerusalemu kwa unyenyekevu. Hiyo ni kuonyesha unyenyekevu, kwa sababu kuna tofauti kati ya kupanda punda na kupanda farasi. Farasi anaashiria mambo ya vita, lakini yeye alipanda punda, alikuja kama mwokozi, alikuja kama anakuja kuleta peace. Kwa hiyo kupanda punda, ndio maana aliwatuma wale walete, ili kwa this time round anataka kuwapa watu chances kwamba okay, now you know it's time to accept me, now it's time kunipokea mimi kama Bwana na Mwokozi wenu. Nimekuja this time round sio kuhukumu, but nimekuja kuleta peace. Kwa hiyo alipokuwa anaingia hivi, alikuwa anaingia kama kuleta peace. Kwa hiyo tunaona katika ile mistari ya kwanza hii prophecy tunaiona ilitabiriwa many years ago kabla hata haijaanza. Tunaona jinsi Mungu anavyofanya, anayoyasema yanakuwa. Ngoja nitaendelea tena mbele. Sorry, hii hapa ina play up a lot today. Tunaona pia Daniel nao alitabiri tukio hilo hilo, alitabiri mpaka wakati hiyo itakapotokea hiyo event. Alitabiri kwamba anasema basi, Daniel 9:25 here, anasema basi ujue na ufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani za Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma saba na majuma 62 mawili utajenga tena pamoja na njia kuu zake na handaki na naam, katika nyakati za taabu. Sasa hapa tunaambiwa kwamba tunaelezewa hayo majuma hayo majuma yani ilikuwa kama imewekwa mafungu ya saba. Kwa mafungu ya saba ya kwanza, alafu na mafungu 62 ya saba ambayo yanaleta kama 483. Wale watu wanaojua maths, I suppose wanaweza kucalculate. Kwa hiyo Daniel alipewa huu uelewa kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Daniel Mungu alimtumia kwa kiwango cha juu sana. Alikuwa na uwezo wa kusoma alikuwa na uwezo kutafsiri alikuwa na uwezo wa kutafsiri kama amepewa vision, alikuwa na uwezo wa kutafsiri vision, alikuwa anapata dreams, alikuwa pia na uwezo wa tunakumbuka mambo mengi ambayo Daniel aliyafanya katika utawala wake, utawala aliokuwa alipokuwepo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kama, sorry, I think I'm tired today. I'm exhausted. Okay, nitarudia. Daniel naye alitabiri kuhusiana na hii scenario au hii event. Utabiri wake ulikuwa exact, wanasema ulikuwa exact based on the time ambapo hii itatokea. Wanaposema kwamba Messiah atakuja, Messiah atakuja exactly at that time ambapo hii miaka 483 ikishahesabiwa na kukamilika, atafichuliwa, anasema atafichuliwa, will be revealed within that period of time. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kweli ukicalculate ile miaka, ndio maana niliongelea pale mwanzoni utangulizi kuhusiana na period ambayo ile event ilitokea, unaona kabisa it's between 20 26 ukiangalia kule 31, lakini utabiri huu wa Daniel unaleta kama ile event ilikuwa between 29 and 31 AD. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Mungu anaendelea kuonyesha ukuu wake, especially kwa sisi wa Kristo. Nilikuwa nimeweka hapa so anyway, so Daniel anatabiri na tumeona na watabiri wengine walitabiri, lakini nataka niende mbele kidogo. Alipokuwa wanaingia mjini, hii again tunaangalia mstari wa 8 mpaka wa 11. Alipokuwa anaingia mjini, watu walitandaza nguo na matai barabarani, tunaambiwa walipaza sauti kwa kumsifu na kusema sifa kwa mwana wa Daudi, alibarikiwa aliye huyo ajaye kwa jina la Bwana Yesu. Sasa tunaona kwamba Bwana mwana wa Daudi ni Messianic title ambao walikuwa wamepewa Mesaya. Kwa hiyo watu walikuwa wanatambua, walipokuwa wanamsifu walikuwa wanatambua kwamba huyu ni Mesaya, lakini unfortunately walikuwa wanamtambua kama mfalme kama Daudi, kama alivyokuwa Daudi. Walikuwa hawajamuelewa zaidi kwamba alikuja kufanya nini. Walikuwa more kimwili rather kiroho, walikuwa more of what they will gain kutoka kwa yule Mesaya ambaye ni Bwana Yesu. Lakini sasa tunaona hata zile shangwe zao eventually zilikuja kufa, zilikuwa short lived kwa sababu what they expected is not what they saw. Walikuwa wana expect someone who will rule the world, who will come to take them out of the Roman Empire, wakati huo ambao walikuwa wako under the Roman Empire. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ingawa ndio kulikuwa na watu walikuwa wanampa sifa na utukufu na walitambua ukuu wake na yeye ni nani, lakini pia tunaona kuna hiyo ilikuwa ni short lived kutokana na jinsi walivyompokea Bwana Yesu. Tunaambiwa pia umati ulikuwa unasema huyu ni nabii Yesu kutoka Nazareth, mji wa Galilea. Tunaambiwa kwamba kwenye Mathayo 2 tulisoma hii previous study, tuliona kwamba Mathayo 2:23, tunaona kwamba tunaambiwa kwamba akaenda akakaa katika mji uitwao Nazareth ili atimize lile neno lililonenwa kwa nabii akiitwa Mnazareti. Tunasoma hiyo as a Nazareti. Sasa hii again tunaambiwa kwamba Isaiah, in Isaiah 11:1, ambao wanasema wana link to this prophecy, wanasema kwamba the word Nazareth, the word branch kutoka kwenye hii, a shoot will come up from the stump of Jesse, from his roots a branch will bear fruit. The word branch is nectar from the word Nazareth. Sasa wanasema hii ina link to this prophecy kwamba ilitabiriwa kwamba atakuwa from the Nazareth, as a Nazarene, that had come from that area. So again, it's the fulfillment of those prophecies. So if I move to the next. So maisha na tunaambiwa nini? Angalizo, tunaambiwa nini hapo? Tunaambiwa kwamba maisha na huduma ya Bwana Yesu yalishatabiriwa kabla, na kilichotabiriwa na manabii kilibeba ujumbe kama kwamba Yesu ni Mwokozi, mchungaji wetu, mfalme wetu. Kwa hiyo unabii ulikuwa umeshatabiriwa kwamba Yesu atakuja na atafanya nini, atakuwa nini. Kwa hiyo tunapewa katika hichi kitabu Mathayo anatuandikia kwamba haya yote yalikuwa yameshatabiriwa na tunaambiwa events zilivyotokea na jinsi kwamba vilivyokuwa vinafulfill as they move towards his final destination ambayo ni crucifixion. So Wakristo tumebarikiwa sana kuona utabiri au unabii unavyokuwa unatokea machoni petu. Kwa hiyo sio kama dini zingine, dini zingine hawana hii hope ambayo sisi tunayo. Ni kweli imani yetu ni ya kweli, kwa sababu Mungu pekee ndio mwenye uwezo wa kujua mwisho na mwanzo wa vitu. Ukiangalia sisi tuna watumishi au watabiri ambao Mungu amewatumia kama wakina Isaya, wakina Zekaria, tunawaona kwamba Mungu, wakina Daniel, Mungu amewatumia kuleta ujumbe ambao ule ujumbe yani many years before the actual event, kama hizi tunazoziona sasa hapa kwa Yesu anapopita kuelekea kwenye final destination ya crucifixion. Nao utamkaribisha Neema atusomee chapter 21 mstari wa 12 mpaka wa 17. Karibu Neema.
Asante. Mathayo 21 mstari wa 12 up to 17. Basi Yesu akaingia hekaluni akawafukuza nje watu waliokuwa wanauza na kununua vitu ndani ya hekalu, akazipindua meza za wale waliokuwa wanavunja fedha na viti vya wale waliokuwa wanauza njiwa. Akawaambia, imeandikwa katika maandiko matakatifu, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, Lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Vipofu na vilema wengine walimwendea huko hekaluni, naye Yesu akawaponya. Basi makuhani wakuu na walimu wa sheria walipoyaona maajabu aliyofanya Yesu, na pia watoto walipokuwa wanapaza sauti zao hekaluni wakisema, "Sifa kwa mwana wa Daudi," wakakasirika. Hivyo wakamwambia, "Je, husikii wanachosema?" Yesu akawajibu, "Naam, nasikia. Je, hamjapata kusoma maandiko haya? Kwa vinywa vya watoto wadogo na wachanga wajipatia sifa kamili." Basi akawaacha, akatoka nje ya mji na kwenda Bethania, akalala huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante Neema, nakukaribisha moderator.
Amen, amen. Ubarikiwe sana dada kwa dada Kanana, naomba uache hapo hapo ili usibadilishe screen, acha hapo hapo ili kama watu kuchangia wapate point za kuchangia from hapo hapo.
Asante sana.
Kwa hivyo karibuni wapendwa kwa ajili ya kuchangia. Karibuni sana changie. Yesu anawafukuza watu kanisa kwenye hekalu. Okay. Naomba mimi nitoe mchango wangu nikisubiri waungwana wachangie pointi yao. Kitu ninachokiona hapa naweza nikaona kama vitu viwili, kwa sababu kwenye Biblia tunaambiwa kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na pia kuna mahekalu ya kawaida. Kwa hivyo kitu ninachokiona mimi hapo ni kwamba Yesu alipokwenda pale hekaluni na akaenda akawavurumusha, akaenda akawapiga wote hao, akasema kwamba hiyo anaosema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, kwamba kama Biblia inavyosema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hapo alipoingia ni kwamba ninavyoona ni kwamba alikuta kwamba badala ya sala katika maisha yetu, badala ya dedication, badala ya utakatifu, kwamba tumejaza vitu vingi sana kwenye mioyo yetu, kwamba hakuna ile nafasi ya Mungu. Kwa hivyo unakuta kwamba vitu ambavyo sio important humo ndani tumejaza utajiri, tumejaza biashara, mambo kibao tunayofanya katika maisha yetu yamejaa. Kwa hivyo Mungu hapati nafasi katika mioyo yetu. Hiyo ni point moja ninayoiona. Na nyingine pia ni ile point ya kwamba makanisa pia ndivyo tumeyabadilisha siku hizi, kwamba makanisa badala ya kwenda kusali kwenye makanisa tunaenda, lakini humo humo tunafanya biashara. Nakumbuka hata kwetu pia Jumapili tunapokutana inakuwaga ni opportunity ya kufanya biashara. Kuna watu wanaenda na juice, sijui karanga humo ndani. Kwa hiyo yani watu wanafanya na biashara. So nafikiri hichi ni kitu ambacho Yesu hakikumvutia katika alivyoenda akaenda akaona, because instead of worshiping watu wamebadilisha mambo kwamba wanafanya for their own selfish, kwa ajili ya manufaa yao. Kwa hivyo ile priority ya Mungu kupoa kanisani pia haipo. Na kwa kumalizia na pointi nyingine ambayo hii nilisikia jana kwenye discussion na Dada Rebecca, ni kwamba Yesu anapoingia kwenye maisha yetu inabidi afurumushe kila kitu, kwa sababu unajua unapookoka ni process na unaokoka, lakini bado unakuwa na vitu vingi. Kwa hivyo ili uweze kuwa mkamilifu, uwe mtakatifu, inabidi Yesu aje akudeliver na kuondoa vitu kibao katika maisha yako. Kwa hivyo kufurumusha hao wote waliokuwa wanauza na kufanya kila kitu ni kwamba Yesu alikuwa, tukiokoka tujue kwamba kuna deliverance ambayo inabidi Mungu atudeliver kutoka vitu ambavyo bado viko kwenye mioyo yetu. So that is my take. Haya jamani, naangalia kwenye chat, dada Kanana bado hakuna mtu yoyote aliyonyoosha mkono. Let me see. Sorry.
Sorry.
Yeah, kuna dada Victoria. Karibu dada Victoria. Naona mkono wa dada Victoria. Karibu dada Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante moderator, naona umeongea point zangu. Point ninayotaka kuongea ndio hiyo hiyo umeongelea, lakini kitu cha kuongelea, unajua huo mstari ulioongea 1 Corinthians 6:19 inayosema kwamba our body is the temple of the Holy Spirit. Miili yetu ni hekalu la Bwana, si ndio? Na ili tuongee, unajua Mungu ni mtakatifu na anapenda kukaa mahali ambapo ni patakatifu. Sisi tunamtafuta Bwana, miili yetu hii lazima tumjaze yeye, ili wanasema ulicho nacho, ulichobeba, whatever is within you, ukifungua mdomo ndo kitakachotoka.
Hata bila mtu kujua kwamba huyu mtu alikuwa na Mungu au hakuwa, alikuwa anaomba au alikuwa aombi. Ukikutana na watu ambao wanamjua Mungu, they don't even open the Bible to tell you, utajua tu kwamba hawa watu walikuwa na Mungu, si ndio eh? Lakini pamoja na hayo tukiongelea kama alivyoongelea Sister Razia kuhusu makanisa, mahekalu aze kanisa, kuacha miili yetu. Ni kweli tumeyageuza makanisa kama ni mahali pa biashara, kama hivi Mungu ye mwenyewe Yesu alivyokuwa anawafukuza hawa kwamba wamegeuza sehemu zake imekuwa ni mahali. Sometimes we are not even selling kama hao walivyokuwa wanauza, si ndio eh? Lakini tuna ajenda nyingi, tuna ajenda nyingi. Kuna mtumishi mmoja nilimsikia akisema mahali ambapo if the glory of God has left the church, tunauangalia ule uwepo haupo, vitu tulivyokuwa tunafanya havipo, vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatokea havipo, tunajaribu kuleta vya kwetu. Mmeshajua kwamba makanisa siku hizi yamekuwa kama, sitaki hata kuongea hilo neno, lakini ni kama mahali pa show. Unajua mahali pa show tunaenda ili kusikiliza, tumekuwa zile times za ndomboro, mnajua mahali ambapo unaenda unaona kabisa hapa hamna utakatifu. Unajua hawauzi kusema kwamba tumekuja na biashara, not necessarily kuuza, lakini it's different. Unajua before mimi niokoke nilikuwa nawaangalia watu waliookoka to the point nilikuwa naogopa kwamba nikienda pale moto utawaka kwa ajili ya dhambi zangu. Nilikuwa na believe hivyo. Lakini Mungu wa sasa hivi, na ukienda katika makanisa ukauangalia ule utakatifu, no more. Tumuombe Mungu atusamee na atusaidie, kwa sababu hata wakati naongoza maombi scripture, kuna mtu aliniambia hiyo scripture unakaa una quote, seek first the kingdom of God. Anasema unajua wanadamu wa sasa hivi, Wakristo wa sasa hivi wameiflip upside out, kwamba we are looking for everything first na tunamweka Mungu nyuma. Mungu atusaidie tuishi sawa sawa na scripture inaposema kwamba tumtafute yeye kwanza, hivi vitu vyote ambavyo vinatusumbua tutaongezewa. Amen.
Amen. Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na vitu vyote hivi tutarudishiwa. Yaani kama tungejua hivyo wala tusingehangaika kutumia nguvu nyingi mahali ambapo hapastahili. Karibu dada Neema Ezek.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naungana na watumishi wa Mungu dada zangu kwa kusema kwamba kitu kingine ambacho mimi nakiona kama sisi watumishi wa Mungu makanisani siku hizi kumegeuka kama ni sehemu ambayo watu wako kwa ajili ya kufundisha tu masuala ya prosperity na kupata hela, na wengine yani swala zima la wokovu halipo kabisa.
Amen.
Kwa hiyo naona yani Mungu atusaidie sana kwamba sisi watumishi wa Mungu tunapoenda kuhubiri Injili tuwe serious na kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kuwatafuta kondoo waliopotea. Swala la prosperity liwe lipo, so kisiwe kipaumbele. Mimi ndo naliona hilo sana, lisiwe kipaumbele, kwa sababu siku hizi hadi makanisa unakuta kila mtu anafungua kanisa kwa ajili tu, issue nzima inakuwa ni kupata hela au kupata hizo sadaka za watumishi waumini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana dada. Dada Kanana, sioni mkono mwingine, naomba nichangie tu point moja alafu nikukaribishe. Kingine ambacho ninachokiona ni kuhusu, yani for the first time ninamuona hapa kwenye huu mstari kwamba kama ulivyosema kwenye utangulizi wako kwamba Yesu anakuwa celebrated for the first time, kwa sababu nakumbuka pale Yesu alipozaliwa pale ndio watu walikuja wale the wise men wakaja wakamletea zawadi, alafu na wale nani shepherds walikuja ku acknowledge kwamba a king has been born. Kwa hivyo na hapa kitu kingine ninapokiona ni kwamba yani for the first time anakuwa praised na hawa watoto. Kwa hivyo ni irony, I'm just thinking aloud kwamba yani katika yote aliyofanya hayo, anapokaribia mwishoni ndio anakuwa celebrated na hawa watoto. Alafu na kingine pia ninachokiona ni kwamba ninaona roho ya wivu hapa kwamba hawa viongozi hawa wa dini hawa kwamba walikasirika kwa sababu wao walikuwa wamepewa hilo jukumu la kuweza kunani hiyo verse 15. Wao walipewa jukumu kwamba wao ndio walikuwa ma stewards, wao ndio walikuwa wachungaji, Na wanajua kabisa kwamba Mungu anataka nini kifanyike kanisani, lakini yote yalikuwa yanafanyika haya, lakini wao wenyewe kwa sababu walikuwa wanajinufaisha wakawa wananyamaza. Kwa hivyo hapa naona hypocrisy ya kukemea, na pia ninaona pia wivu kwamba mtu alipokuja akafanya jukumu la kwao ambalo walipaswa kufanya, kwamba wao wakakasirika. So hicho ni kitu kingine ambacho ninacho. Ngoja tuangalie kama kuna mkono mwingine. Sioni mkono mwingine. Karibu dada Kanana.
Asante, asante. Nitaendelea na the next verses ambazo zinatoka kwenye hiyo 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 tuliyokuwa tunasema Mathayo 12:17. Sasa tunaona Bwana Yesu anawafukuza waliokuwa wanabadilisha hekalu lake kuwa mahala pa biashara rather than sehemu ya maombi. Kulikuwa kuna biashara inaendelea pia, kulikuwa kuna kuvunja fedha au exchange of money. Kwa kawaida tunaambiwa kwamba ilikuwa inafanyika kwenye outer court, yani wale watu walikuwa hawaingii ndani ya the hekalu yenyewe, ilikuwa tu ni kwa nje, lakini pale kwa nje walikuwa wanauza hivi vitu kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao walikuwa wanahitaji kupeleka sadaka zao, dhabihu zao mbele ya Bwana. Sasa lakini ilichokuwa kinatendeka tunaambiwa ni kwamba wale waliokuwa wanauza walikuwa kama connected na hao makuhani hao walimu wa sheria walikuwa connected kwamba wale watu wanaweza wakanunua kitu. Kwa mfano unanunua mnyama kwa ajili ya sadaka, yule mnyama anakuwa deformed, ambaye akifika pale kwenye nani, kwenye kutakiwa kuchukuliwa, inakuwa yule mtu inakuwa yule mnyama inabidi arudishwe kwa sababu hajapata zile hajatick zile boxes kwamba is the right sacrifice. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba walikuwa wanachezewa watu, walikuwa wanachezewa, wakifika nani sasa inabidi waende wakanunue labda mara mbili mara tatu. Kwa hiyo kulikuwa na mchezo ambao ulikuwa unatendeka ambao ulikuwa kama rushwa hivi na uonevu tunaambiwa. Kwa hiyo kilichotokea watu wakawa wanajinufaisha wenyewe, ikawa kama ni biashara, yani it went over the top. Na nafurahi imeongelea point ya it as a personal as well, kwa sababu hivi vitu unajua unaweza kuwa unaviangalia wewe kama unaangalia wengine, lakini kwa kweli hata sisi wenyewe tujiangalie, are you encouraging these things? Unafika kanisani unaona watu wananunua maji, wananunua vitu, yani the focus is not there, na wewe una entertain kuendelea kusupport hivyo vitu. Kwa hiyo hivi navyo Mungu hapendezi, anataka anasema hekalu lake tena. Na nafurahia ulivyosema Sister Razia kuhusiana na Temple of the Holy Spirit, na sisi na Sister Victoria umesema hekalu la Mungu kama sisi, you know, the Spirit of God lives within us. Tunaweka nini ndani yetu? Tunaweka nini ndani ya miili yetu ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu? Vitu gani tunavyovifanya? Unaweza ukafikia tu kuuza na kunani, kuuza na kufanya vitu ambavyo sivyo, kufanya kuuza na kununua vitu, lakini kuna mengine zaidi ambayo labda tunayafanya na mchukiza Roho Mtakatifu. Tunaona kabisa Mungu hapendezi ku mix things. Umeona? Ndio maana unaona vitu havifanyiki. Yesu, hii tunaambiwa hii ni scenario ambayo Yesu alikuwa upset na hajawahi, alikuwa quiet most times, lakini hii ni one of the events ambazo tunaambiwa kwamba alikuwa amekasirishwa. Hata mwanzo wa Matthew aliongelea pia the same similar scenario, kuwafukuza watu kwenye nyumba ya Bwana kwa sababu anasema ni sehemu ya maombi, inaheshimika. Na saa zingine tunaweza tukafikiria pia hekalu kama miili yetu, lakini pia kuna hekalu kama haya makanisa tunayoyasema. Hizi sehemu ni madhabahu zilizowekwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Huwezi kuziweka kiholelaholela na kufanya mambo yako, kwa sababu unakumbuka kwamba you can't save two masters. Eventually utamsave another master, you can save one, so whichever one that wins ndio huyo utamsave. Kwa hiyo nashukuru sana kwa michango yenu mizuri ambayo mmeiweka hapo, kwa sababu kwa kweli yote ni valid kutokana na hii topic ya umuhimu wa kujua kwamba hekalu ni nini.
Hekalu ni nini? Hekalu kwanza inaanza wapi? Alafu kujua kwamba tunatakiwa tufanye nini, kwa sababu focus kama ni kwenda kuuza na kununua na kuwadhulumu watu on top of that, kwa sababu that's what was happening. Na tunaambiwa kwamba hata wale walikuwa wanafanya money exchange walikuwa wanaweka interest kubwa kwa faida zao wenyewe tu yani. Kwa hiyo mtu anatoka sehemu fulani anataka kwenda ku exchange money, wanakuwa hawana choice kwa sababu wao wamekuja pale kwa ajili ya kutoa, wamekuja pale kutoa. Maana ilikuwa kwamba mtu ana travel a long distance, so the easiest way ilikuwa ndio kununua katika hizo sehemu, so kununua saa hiyo hapo hekaluni. Kwa hiyo sasa inaonekana kabisa wale wali take advantage, wakawa na overcharge watu, na Yesu akawa amekasirishwa, yani kwa sababu watu walikuwa wanaonewa. Asante. Mstari wa 14 tunaona pia Bwana Yesu anaponya vipofu na vilema. Tumeona hii again, tunaona kwamba uponyaji haujaishia hapo tu kwake, bado anaenda towards his final destination. Tunaona bado ana care about the people. Tunaona anawaponya vipofu na walema ambao vilema ambao walemavu ambao kwa kawaida kwa hawa Mafarisizi na hawa makuhani na walimu wa sheria walikuwa wanawadharau kwa sababu walikuwa wanaona hawa wamelaaniwa from it's a curse, that's why they ndio maana unakumbuka hata kuna point wanafunzi wa Yesu walimuuliza huyu, who sinned, katika ule alikuwa wameletewa ambaye alikuwa ana who sinned, is this the mother or the family? Wanauliza kwa sababu wanajua kwamba somebody has sinned, that's why they are like this. Kwa hiyo wengi walikuwa wanadharauliwa, lakini Bwana Yesu tunaona kabisa yani jinsi alivyo mnyenyekevu na jinsi alivyokuwa anapenda upendo wake, anatuonyesha hapo kwamba bado alikuwa anaendelea kuwaponya. Alafu tunaona watoto pia katika hiyo hiyo section tunaona watoto nao wanapaza sauti kumsifu Bwana. Tena hiyo hiyo wanamsifu kwa kumtumia ile mwana wa Daudi, kama nilivyosema, ni messianic title ya Jesus, ambayo kwamba ni wale ambao wanajua kabisa huyu amekuja kwa ajili ya kukomboa. Unaona, sasa watoto wanapaza sauti kumsifu Bwana. Sasa mimi kitu kinachoni nilikuwa na tafakari mwenyewe kwamba hawa wafanyabiashara hawa makuhani na walimu wa sheria wameona wamekasirishwa na vitendo ambavyo Bwana Yesu anafanya, kwa mfano kuwaponya hao watu na kuwatoa watu kuwatoa watu kwa ambao au katika maombi bali wako katika biashara zao. Wao wanafurahisha hao watu waendelee, lakini wanaona kwamba ni chukizo kwao kwa Bwana Yesu watoto kuwatukuza, ni chukizo kwao kwa vipofu na vilema. Tunaambiwa hata katika mistari fulani, tukienda kwenye Mathayo 11 kwamba watoto wadogo na vipofu na vilema walimtambua Mesai, walimtambua Mesai kwa sababu Mungu alijidhihirisha kwao. Tunakumbuka kuna ule mstari ambao Mungu anasema yeye mwenyewe anajidhihirisha kwa wale ambao tulisoma kwenye Mathayo 11, anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba, Bwana na Mungu wa nchi, kwa kuwa mambo haya uliyaficha kwa wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga au watoto wadogo. Vitu hivi alivifunulia kwa watu ambavyo ndio unaona watoto wamefunuliwa kwamba yeye ni Mesaya, lakini hawa watu ambao wamesoma, they have the head knowledge, hawajafunuliwa kwamba huyu ndio Mesaya. Na watoto wanaimba na kumtukuza, wao wamemiss the opportunity. Kwa mambo haya hayakufichuliwa kwa hawa wasomi, bali yalifichuliwa kwa wale ambao Mungu anasema ni wadogo. Ndio ile ile tunayoona kwamba Mungu anaangalia the weakest, anawalift up. Asante. Nitamkaribisha Neema atusomee kutoka Mathayo 21:18 mpaka 22. Karibu Neema.
Asante. Mathayo 21:18 mpaka 22. Yesu alipokuwa anarudi mjini asubuhi na mapema, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, lakini aliukuta hauna chochote ila majani matupu. Basi akauambia, usizae tena matunda milele. Papo hapo huo mtini ukanyauka.
Wanafunzi walipoona walishangaa wakisema, kwa nini mtini huu umenyauka ghafla? Yesu akawajibu, kweli nawaambieni, kama mkiwa na imani bila kuwa na mashaka, mnaweza si tu kufanya hivyo, bali hata mkiuambia mlima huu, ng'oka ukajitose baharini, itafanyika hivyo. Na mkiwa na imani, chochote mtakachoomba kwa sala mtapata. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu moderator.
Amen. Mbarikiwe sana. Tunaingia kwenye ungo ya mwisho na kipengele hichi tunaongelea kuhusu mtini. Jamani, karibuni sana. Bwana amewaonesha nini, anawafundisha nini kuhusu mtini jamani? Karibuni sana. Naangalia kwenye chat, karibu. Okay. Neema, hii ilikuwa ni mkono ule wa kwako wa kwanza hujanyoosha, ama ni mkono wa pili? Kama ni wa pili, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mimi hapa ninaona jambo la kwanza ambalo naliona ni kwamba sisi kama Wakristo tunatakiwa tuzae matunda, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo Yesu aliulaani huu mtini ambao ulikuwa una majani tu, lakini ulikuwa hauna matunda. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunatakiwa kuzaa matunda, na matunda naweza nikaangalia kwa design mbili kwamba matunda kwanza yale ya sisi wenyewe ya kiroho, kama tunda la Roho, tuwe sisi wenyewe maisha yetu yaweze kumpendeza Mungu, lakini pia kuwaweza kutafuta watu wengine na kuwaleta kwa Yesu. Jambo la pili ambalo naliona, ninaona pia kwenye ule mstari wa 21 anasema mkiwa na imani bila kuwa na mashaka. Basi tumwombe Mungu atusaidie tunapoomba kitu chochote tusiwe na mashaka. Mungu atusaidie tuweze kuwa na imani. Kwa imani kila kitu kinawezekana, kwa sababu Mungu ametupromise katika mstari huu wa 21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana dada Neema. Naangalia tena kwenye chat hapa. Sioni mkono mwingine. Mimi naomba nichangie point yangu. Nina point chache tu. Kingine, mtini ni mti ambao unazaa matunda kwanza, alafu unazaa majani. Alafu ili matunda yaive inabidi majani yawepo. Kwa hivyo mimi hapa naona kama Yesu alivyopita pale akategemea, kwa sababu hapa anasema Yesu alikuwa anasikia njaa, kwa hivyo alitaka kula matunda. Lakini alivyoangalia akaona kwamba akaona kando ya mti, lakini alikuta hauna chochote ila majani matupu. Kwa hivyo sasa alivyokuta una majani matupu, manake ni kwamba huu badala ya kuzaa ulikuwa haujazaa. That's my thinking. Kwa hivyo Mungu anapotuangalia sisi, Mungu anatamani sisi tuzae matunda, kwa sababu tuzae matunda na matunda yanayodumu, kwa sababu anasema sisi ni mti uliopandwa kando kando ya maji ambao kila wakati unanawiri. Kwa hivyo Mungu anapotuangalia kwamba hata kama ipo katika nature yake kutupalilia, kutufanyia mambo mazuri ili tuweze kuzaa na sisi matunda, lakini Mungu anavyoangalia anaona kwamba sisi hatuna matunda, then we are not fit for purpose, kwa sababu mti wote wa matunda lengo lake ni uzae matunda. Kwa hivyo hapa naona kwamba ndio maana hapa akaulaani. Hiyo ni one school of thought inayofikiria kwamba kwa sababu kama wewe uko tu na unapaswa kuzaa matunda na uzai matunda, then hauko relevant anymore, afadhali tu ukauke uondoke. Alafu kingine ninachokiona ni kwamba naona power ya maneno hapa. Kwa mfano hapa hii verse 20 kwamba baada ya Yesu ku 19 na 20 Yesu kulaani ni kwamba ulikauka ghafla. Kwa hivyo yani maneno yetu ni very important, yani tuwe makini katika maneno tunayosema katika maisha yetu, kwa sababu sisi ni miungu, tumeumbwa na mamlaka. Kwa hivyo chochote unachotamka kinakuwa. Kwa hivyo maneno yanaumba. Kwa hivyo tuwe makini chochote unachosema, kwa sababu inawezekana kwamba maisha yetu sisi kuna maneno ambayo tulisema ama tulisemewa ambayo yanatufanya sisi tuwepo jinsi tulivyo. Unaweza ukasema tu kwa utani, ukamuita mtoto wako, "Ah, we mjinga wewe," lakini baadaye mtoto kweli akawa mambo yake sio mazuri, ukaanza kulaumu, kufunga na kuomba, kutafuta majibu, wakati wewe mwenyewe ndio ulimlaani. Kwa hivyo tuwe makini sana na maneno mengi ambayo tunasema, kwamba tuseme positive things, vitu ambavyo vinaumba, kwa sababu maneno yana uhai. Kwa hivyo hicho ni kitu kingine ambacho ninachokiona. Alafu yes, na kingine pia tunafundishwa kuwa na imani, kwa sababu hapa anasema kwamba tuwe na imani, na ukiwa na imani you can move mountains. Chochote utakachosema na kuamini kwamba kitakuwa, kwa sababu maneno yanaumba, na uwe na imani na kung'oa kwa sababu hapa anasema kwamba hii verse 21, ng'oka ukajitose baharini. Kingine tulipokuwa kwenye review jana, Rebecca alikuwa anasoma, anasema akawa anasema hiyo revelation ya kwamba unapong'oa kitu, yani umake sure umeking'oa kabisa, yani na ukitupe kisipate nafasi ya kurudi tena. Lakini sometimes unaweza tu ukasema tu unakisema tu kwamba oh, nakemea, navunja, naharibu, lakini make sure yani unakitoa kabisa kwamba kisipate nafasi ya kurudi tena, kwa sababu tunakumbuka wale mapepo wale baada ya kutolewa wakarudi wakakuta nyumba imefagiliwa, nyumba ni safi, they became more. Kwa hivyo katika maisha yetu chochote ambacho ni changamoto, mlima wowote tuung'oe kabisa na tuutupe mahali, tuhakikishe kwamba hutakuwa na nafasi nyingine ya kurudi. Karibu dada Kanana,
Asante. Asante kwa michango yenu mizuri. Nitaendelea na mimi pia kuongezea moja, mawili, matatu ambayo
naomba uongeze sauti dada, sauti yako inasikika kwa chini sana. Yes, thank you.
nasema asante na shukuru kwa michango yenu. Nasikia sasa. Asante kwa michango yenu mizuri, na mimi nitaongeza mawili matatu kutokana na ile ambayo nimeipata kutokana na hii topic ya mtini. Kama ulivyosema Sister Razia kwamba mtini kwa kawaida matunda yake yanatoka kwanza, alafu ndio majani. Ni aina fulani ya matunda ambayo yako unusual, yani kwamba yanatoka kwanza matunda alafu ndio unaona majani. Sasa majani ya mtini yanapokuwa makubwa na mengi, ndipo matunda yanakuwa yameiva au yako tayari kwa ajili ya kuliwa. Sasa tunaona Bwana Yesu alikuwa ana expect something, kwa sababu alivyoona from when he was walking, akaona kuna majani. Kwa hiyo obviously akawa ana expect kutakuwa na matunda. Unfortunately hakukuwa na matunda, na ndivyo hivyo akaamua kulaani ule mtini, akasema kwamba usizae tena na usizae tena matunda, na anasema papo hapo ukakauka huo mtini. Hiyo obviously ikawastajabisha sana wale wafuasi wake wanafunzi. Huu mfano probably muone mfano ambao ni wa pekee ambao una negative results. Mara nyingi Bwana akifanya maujiza mengi yalikuwa ni positive, yani kwamba watu wanapona, watu wanafufuliwa, watu wanafunguliwa, positive results. Lakini hapa tunaona ana curse. Kwa hiyo hii ni mfano wa pekee ambao waliamua kucurse ule mtini. Wanafunzi kama nilivyosema walikuwa wameshangazwa kwamba mtini umeghafla tu umekauka. Yesu anawaambia wanafunzi wake anawaambia kama wakiwa na imani. Sasa tunaongelea imani pia hapo, kama nadhani nimeongelea imani. Anasema kwamba wakiwa na imani bila kuwa na mashaka watafanya miujiza mikubwa zaidi hata ya ile ambayo huu ambao ameufanya sasa hivi. Anasema ndio hiyo, kama mlivyoongea, tunaweza tukang'oa milima. Obviously milima tunaongelea hapa our life in general, things that we go through, our difficulties, hiyo ndio milima. Kulikuwa na say nadhani in Jewish time kwamba hiyo milima ilikuwa it's a phrase ambayo ilikuwa inatumika, it's a common phrase kwamba you move mountains, yani una move zile problems zako ulizonazo. It's a common phrase, sio kwamba alivyokuwa anasema hivi sio ni kitu ambacho hawakijua, alikuwa anakijua kwamba anaongelea matatizo yao, yani you can also move your problems kama if you have faith, if you pray in faith, imani yako na ukibelieve, then you will find the results. Ndio anatuambia hivyo. Nilikuwa naiangalia hii in a bit more detail. Kwa nini Bwana Yesu aliamua kulaani huu mtini? Bwana Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake.
Imani kama tulivyosema, hicho ni kitu ambacho tumekisema. Imani bila mashaka, hicho ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kila mtu akiangalia ile nani hiyo verse quickly, especially when ikienda pale kwenye nani the bottom ambapo ana conclude kwamba if you have faith then you can move mountains. Lakini ukweli there is other school of thoughts around this kwamba kwa mfano Bwana Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake wajihadhari na manabii wa uongo. Ukienda kwenye Mathayo 7 mstari wa 15 mpaka wa 20, anasema jihadharini na manabii wa uongo, wao huja kwenu wakionekana kama kondoo wa nje, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchukua zabibu katika miti ya miiba au mtini katika mbigili? La basi, mti mzuri utazaa matunda mazuri na mti mbaya utazaa matunda mabaya. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri ataukata na kuutupa motoni. Kwa hivyo mtawatambua kwa matendo yao. Kwa hiyo ukiangalia kuna link hapa kwamba alikuwa anawapa kama mafundisho kwamba wajihadhari na wale manabii waongo kwa kuangalia, kwa sababu hao nao ukiwaona matunda yao, nadhani it's linked to ile discussion ambayo mmeshare. Nadhani Neema ameongea point ambayo inahusiana na hii kwamba matendo na matunda. Kwa kweli kama mti ni mbaya utazaa matunda mabaya, utaonekana, na sasa mwisho wake ndio kuutupa. Mfano mwingine anatufundisha hata sisi tuwe na kuonekana kama tuwe fruitful. Anataka tuwe fruitful, you know, from not from outside but inside, you know. Tunatakiwa tuweze kuwa fruitful from outside but inside we are not. Anatuona yani, anatuona. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema tuwe watu wa kuzaa matunda, matunda yanayoonekana, matunda within as well, kama Neema alivyoongea matunda ya roho, matunda ya the spirit, the fruit of the spirit. Kwa hiyo lazima tuzae matunda. Tunapewa hiyo mifano. Mfano mwingine ambao mimi niliuona ambao wana connect ni mtini na Israel. Wanasema kwamba kwenye Agano la Kale mtini unawakilisha Israel. Anasema baada ya miaka 35 kutoka kwenye tukio hilo, Israel ilisitishwa kuwa taifa. Yote yalitokea around AD 70. So, kauli ya kulaani mtini inamwambia Israel hautazaa matunda tena. Unaona, kwa muda mfupi kanisa lilipewa nafasi ya kuzaa matunda, au limepewa nafasi ya kuzaa matunda. Kanisa kama lisipozaa matunda, Mungu anaweza kusitisha kuzaa matunda kama alivyofanya Israel. Kwa hiyo inabidi tuwe makini kama kanisa. Mungu bado hajaacha Israel, hajamalizana na Israel, kwa sababu tunajua kabisa kuna unabii ambao unasema kwamba taifa la Israel litazaliwa tena. Tumeshaona unabii huu ambao ulitimilika 1940 ambao Israel became a nation, taifa. Sasa sisi kama hatuzai matunda tupo hatarini pia. Kwa sisi tunahitajika kuzaa matunda. Kwa mafundisho hapa mimi nayoliona, tunahitaji kuzaa matunda, tunahitaji kuzaa matunda. Amina. Nadhani hapo nimefikia mwisho wa topic ya leo. Nakaribisha kama kuna maswali au kuna nyongeza mtu anayo ya kuongezea.
Amen. Dada Kanana ubarikiwe sana. That was extra powerful. Umeelezea vizuri sana. Mungu akubariki. Nimeipenda hiyo ya mwisho ulioisema hiyo, jinsi ulivyofananishwa mtini na Israel, lakini pia jinsi ambavyo kwamba utawajua kwa matunda yao. Mungu akubariki sana. Naangalia hapa kwangu, sioni mkono mwingine wowote na muda umeshafika.